Kwenye ibada au uko katika ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Mstakabali wa maisha ya mwanadamu uko katika ibada. Hii haijalishi wewe Mungu unamwamini au muamini. Mungu najua yupo au hayupo. Kuna wakati uliingia mashaka kwamba Mungu huenda anaweza asiwepo au na uhakika naye. Ila jua tu wewe, ili uwe na mwisho mwema, lazima ukae kwenye ibada sana na usikilize na ufuate yale yanayoongelea kwenye ibada. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uwe unajua, akili yako iwe inajua. Iwe inajua. Mimi niwaambie kwamba nitakuwa na wakati mwingi wa kutaka kuambukiza angalau kidogo nilicho nacho. Nitakuwa na wakati mwingi wa kutaka kuambukiza angalau roho kidogo na imani kidogo nilionayo. Mimi nilipoujua wokovu halisi, niliuambia moyo wangu kwamba Mungu, nadhani kama kwa ibada hizi ambazo Mbarikiwa anaongoza wewe hautatokea, basi jehanamu atakayeingia Mbarikiwa na mimi niingie hiyo hiyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haya ninayokuambia leo sio maamuzi yangu ya leo. Haya ni maamuzi ya mwaka 2018 na kanyaga kikosi kazi. Lilikuja ili wazo kichwani. Jehanamu atakayeingia Mbarikiwa, hiyo hiyo na mimi nitaingia. Yaani kwa gharama yoyote. Kama kuna vitu nitatakiwa nivifyeke, niviangamize, ili na mimi nipate kushindania imani, niingie kwenye baraka ya namna hii. Hivyo niko tayari. Kazi ndogo sana, niko tayari. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niko tayari. Niko tayari. Na ndio maana niwaambie, hata jana nilikuwa naongea kwenye clip fulani ili katika njiani. Nadhani kwa wengi ambao wanafuatilia clip yangu wanaweza kaipata hata na hii. Nilikuwa nasema kwamba mimi nilivyoambiwa chuoni nimefeli. Unaelewa? Yaani mtu alikuwa anasomea udaktari, nilivyoambiwa nimefeli, yaani moyo wangu mweupe kabisa, haukunungunika hata kidogo, itakuwaje? Ila moyo wangu ulichosema, sasa hivi najua elimu ndio imeishia hapa, ila najua Mungu upo na unaishi, na najua ibada zina uwezo wa kunikokota hata kama nimekwama kiasi gani. Hivyo ngoja niuhamishe moyo wangu niweke kwenye ibada. Ndugu, mimi nikikwambia niuhamishe moyo wangu, ndugu, mimi nikikwambia niuhamishe moyo nilioweka kwenye elimu niuhamishie kwenye ibada. Ndugu, mimi katika level zangu zote za kusoma, ni kweli kuna maeneo watu walikuwa wanawahi kufaulu kuliko mimi. Yaani mara chache, lakini mara nyingi ambayo walikuwa wanajua kabisa jamani uhakika anasoma, na mimi nilikuwemo. Amen.
Amen.
Mimi nilikuwa nasoma hiyo advance. Saa 11 vikisha vipindi vya darasani naenda kulala. Naamka saa 1. Saa 1 nakula. Kama siku hiyo nilikuwa nimefunga sijafunga, nakula chakula cha jioni. Nikiingia darasani saa 1, kuna kucha, jua lina kucha, niko darasani sijasinzia, macho makavu. Sio kama nilikuwa nafanya hivi. Ule usingizi nililala masaa mawili yale. Nilikuwa nafidia usiku mzima. Mara nyingi sana mimi nilikuwa shuleni hata timekeeper alikuwa anachelewa kugonga kengele. Hii clip hata akiona watu waliosoma na mimi au hata akiona mtu ambaye alishawahi kuwa timekeeper, ni mara nyingi alikuwa anachelewa kugonga kengele. Kengele ya kwanza saa 11 kasorobo naigonga mimi nikitokea darasani kusoma. Angalia tu saa 11 kasorobo hii hapa timekeeper hajaamka. Naenda kuigonga kengele ya kwanza, watu waamke wajiandae. Saa 11 kamili nagonga kengele mimi na naenda kuhesabisha namba madarasani. Siku nyingine kutokana na mimi mwenyewe ni kiongozi, naweza nikaamua basi muda huo mimi ndo naenda kulala kidogo ili ukifika muda wa masomo niwe niko vizuri saa 2. Lakini siku nyingine hiyo inaungwa, inaungwa mpaka siku ya pili. Hata kama ni kweli siku ya pili mchana kulikuwa kuna mapambano hapa na pale, lakini bado najaribu kukuonyesha ndugu, mimi nilikuwa nikikamata kitu nikisema leo hiki kitu sijaelewa siku nyingi, leo lazima nielewe. Ndugu, kilikuwa ni kinarudiwa hata mara 20. Kwa sababu mimi nilikuwa nasema hakuna kitu ambacho hakieleweki. Mpaka leo imani yangu inaniambia hivyo. Kwenye kusoma kuna vitu wanaita watu vigumu. Mimi nilikuwa nasema hakuna kitu kigumu. Ni kuna vitu tu vinahitaji kusomwa akili kitulia, kuna vitu vinahitaji kusomwa akili kichoka. Akili kichoka wanasoma vitu virahisi rahisi na vinavyoeleweka. Ukiona kuna vitu kama vigumu hivi, cha kufanya ni kwamba vile kuna siku nyingine ukishasoma akili imechoka, unalala usingizi siku nzima toka asubuhi hadi jioni, usingizi wa maana. Hiyo si tunaita deep sleep. Unalala masaa 12. Ukiamka pale basi unaenda unaoga, unakula na chakula. Sasa basi leo naenda kushughulikia ile shughuli ambayo akili yangu ilishindwa kwa siku nyingi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ni kweli ilikuwa inashuka. Amen.
Amen.
Ndio maana najaribu kukuambia kwamba kama niliamini kwenye kusoma hakuna kitu kigumu, spirit ile ile nilihamisha kwamba kwa ibada hakuna kitu kigumu, ni kuvalia yani ni kukivutia tu pumzi kitu na kuamua kukivalia njuga kwamba hiki nitakikomalia mpaka kieleweke. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Uhalisia na kweli hakuna kitu kigumu. Sio kama ni kazi, hakuna kitu kigumu. Hata hii tunayoambiwa kwamba ukiomba maombi zaidi ya masaa 3 unakuwa unaelekea kwenye kuzama. Unafikiri maombi zaidi ya masaa 3 ndio mengi sana? Hamna, hatujadhamiria tu, hatujadhamiria. Yaani siku umedhamiria tu Jehova na kuhitaji. Ndugu, wewe wakati mwingine tu mimi huwa mara chache naombaga hivyo, sifikage hayo masaa 3. Ila huwa ninapoanza kuomba huwa najuaga leo huenda naweza nikaomba hata masaa 10 hivi. Kwa bahati mbaya tu huwa hayafiki. Amen. Yaani nikifika masaa 2 basi vita ya kufanya kitu inakuwa kubwa. Lakini haya masaa 2 yanakuwa ni ya kufa na kupona. Jasho, machozi, kamasi, masaa 2 yote sauti iko juu. Yaani hapo kinaeleweka. Kinaeleweka masaa 2. Ndugu, sio dakika 5, masaa 2, usifikiri utani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua hata nilikuwa namsikia ndugu yangu hapa anakemea waganga na wachawi. Na nakumbuka siku moja hata YouTube nishaimwambia mtu usiombe maombi ya kukemea. Akasema unatuambiaje tusiombe maombi ya kukemea? Tutakuwaje wazima kama tusipopinga wachawi na waganga wanaoturoga? Jina la Bwana libarikiwe. Ila sio wenzako ni wazima siku nyingi na wala huwa hatukemeagi wachawi. Kwanza tushasahau hata kuna uwepo wa mchawi duniani. Hatukemeagi uchawi, majini wala mapepo, hatujui majina ya majini wala mapepo. Tunajua jina moja tu la Yesu ambalo ndio huwa tunalitajaga mara nyingi, mara nyingi. Na tunapolitaja tunajisikia vizuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Ujue kuomba maombi ya kukemea ni moja kati ya maombi ambayo unapomaliza unakuwa umechoka na hujafaidika chochote. Unaelewa? Na ni moja kati ya maombi ambayo huwa yananoga sana. Kwa lugha ngumu kidogo huwa tunaita moja kati ya maombi ya mazezete. Kwa sababu hayakufaidishi kitu. Unajua faida ya maombi ni ukishaomba unafaidika nini? Unaelewa? Faida ya maombi sio tu kuita tu Yesu na kuhitaji. Sio Yesu na kuhitaji. Sio ya kwamba mimi niliomba kamasi na machozi vilitoka. Vikishatoka, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Vikishatoka hali mwili wako unajisikiaje? Ugonjwa uliokuwa kwenye mwili unajisikiaje? Sasa wewe unaomba maombi ya kukemea. Umefika jioni umeenda kulala unakabwa tena. Umefika jioni umeenda kulala, ndoto ulizokuwa unaota unakimbizwa tena. Sasa ulichokuwa unaomba kina faida gani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Okay, vyovyote vile, lakini sijajua brother huo unatufuatilia kwa kiwango gani na hapa amekualika nani. Ila kiujumla maombi hatutakiwi kukemea. Yaani spirit yako ya kuomba kwa nguvu ungeibadilisha tu kwenye kusema Yesu nakuhitaji, Yesu nisaidie.
Hapo kila kitu kinakaa sawa, kwa sababu imeandikwa hakuna uchawi wala uganga juu ya nyumba ya Yakobo. We kama kweli unatembea kwenye njia za Mungu, na mwaga damu ya Yesu. Unamwaga wapi? Damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu, izunguke hii nyumba, damu ya Yesu namwaga. We wakikukuta watu watakwambia mchawi wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Namwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu. Siku nyingine watakukuta huko dukani kwako, namwaga damu ya Yesu. Watakwambia mchawi, nakwambia tena, watakwambia Freemason ni mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Unamwaga damu ya Yesu wapi? Yaani mtu aliyejaa maombi kila siku ana saa moja, saa moja na nusu, mawili. Yesu nakuhitaji, niongoze, nisimamie. Wewe ndio kiongozi wa kweli, ndio mponyaji wa kweli. Mtu kama huyo hakuna haja ya kumwaga damu ya Yesu wala kukemea mchawi. Kwanza mchawi mwenyewe utasahau kama yupo duniani. Eti kuna mtu analogaga maisha ya watu ili waje.
Kabisa, kabisa, kabisa baba, kabisa.
Mimi habari za wachawi kwanza nilikuwa nazisikiaga nikiwa mdogo sana kijijini huko. Mi mwenyewe nilikuwa sijui kwa wapo au hawapo, kwa sababu kunikaba huenda walishawahi, ila nilikuwa huwa sijawahi jua wapo au hawapo. Ila mimi ninachosema ni kwamba ibada kama ibada kweli ina uwezo wa kuingiza kitu ambacho ni zaidi ya vitu vyote kwa mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio maana uelewe kwamba mwanadamu yeyote akiwa mbali na Mungu, chochote atakachokifanya hakiwezi kuutuliza moyo. Wako watu wengi ambao wanasemaga tunatamani kuwe kama nyinyi Kikosi Kazi, mbona mnaonyesha mna raha sana? Ni kweli tuna raha kwa sababu tuko jirani na Mungu aliyetuumba, na ndiye aliyesema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Yaani sisi kwetu umuhimu wa kuishi kwenye kanuni za Mungu ni kule kuburudika. Kujikuta siku nyingi tunaishi bila kuumwa, siku nyingi tunaishi hali za kujisikia vibaya hazitembelei miili yetu. Ile ndo tunajua hizi ndo nyakati za kuburudishwa zilizonenwa katika Matendo ya Mitume 3:19. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio hizi. Usione tu mtu wa Mungu amekwambia kama hujaienda mbinguni basi unatamani mwambie mtu atafike. Wewe ukiona unaishi kwenye ulimwengu ambao mafaili muda mwingi yanaparaganyuka ni kwa sababu na ibada zenyewe ziko mbali. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi nawaambia huo ndio ukweli. Hata siku moja baba alisema, akasema kuna watu ambao nyie kwenu ibada kila siku zitakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Nyie kila siku mko busy tu kufanya kitu. Hakuna siku ambayo utasema hii siku ya leo nishinde kanisani toka asubuhi hadi jioni. Hakuna. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi najaribu kujifunza sana sana. Najaribu kujifunza. Mimi nakwambia mtu anayeshinda kanisani au mtu ambaye nikwambie mtu ambaye anatumika kanisani muda mwingi, huyu mtu lazima awe baraka. Nakwambia kweli. Wewe amini au usiamini, lazima awe baraka. Amen. Nikupe hesabu rahisi. Wale kambi kuu kuna akina Nganile, hajawahi kushika maiki. Ila hakuna mtu ambaye akimuona afurahii. Unaelewa? Kwa sababu kwanza moja, yeye kupatikana kanisani ni uhakika. Lakini pili, vitu ambavyo anajishughulisha navyo. Sio lazima na wewe uwe unashughulika na usafi. Tufanye ya usafi, achana nayo sasa. Uwe tu unakuja kukaa tu sasa. Yaani kukaa tu, kukaa tu kwamba Mungu Bwana, nimesikia watu wanaokaa humu ndani muda mwingi humu. Kuna maandiko umesema ya kwamba hawa watu kama wanakuwa na furaha muda mwingi. Mimi hata kama siamini amini sana, lakini ngoja tu nikae. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe kuna watu walikaa walikuwa waamini, yani usiwaone wale akina Adonai walikuwa waamini. Wakati huo unga huko kichwani, mchungaji alimwambia kitu kimoja, sikia, chagua moja. Ukitaka kwenda kukaa mtaani, kaaga moja kwa moja, usikanyage tena hapa kanisani. Ukitaka kufia kwa Mungu, ufie kwa Mungu. Ndugu, hapo mtu chakula hakiliki, yani akila tonge chache tu anatapika. Chakula hakiliki, maombi hayaombeki, ibada hazifanyiki. Akaambia tu hamna shida. Wewe ukiwa unataka chakula uje kubeba, ila Otherwise hautaki chakula, kaaga humo ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Kaaga humo ndani. Wewe kaaga tu, usifanye kazi yoyote. Ukitaka kula njoo chukua chakula, ila vinginevyo kaaga humo ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, kuna hali za kila namna zinazokuambia, yaani kwa sababu yeye alikuwa anatumia madawa, ile arosto ilikuwa inamsumbua. Yaani kama hapa nitakufa. Yaani hapa ila bwana mchungaji kama huyu ningepata nafasi hapa ningemtoroka, lakini sasa nikitoroka tena huko mbona ni kama ndo huko ndo mbona ndo kama nitakufa. Jina la Bwana libarikiwe. Huwa unafahamu ya kwamba imani ni kufanya maamuzi, aidha kufia kwa Mungu au kufia kwa shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Ukifanya maamuzi ya kufia kwa Mungu, huwa unajua kuna vitu vingi itakugharimu, na hata mwili na akili yako itakuwa kuna vitu vingi ambavyo imani inakutaka ufanye, lakini mwili na akili yako inakwambia hivi hivi vitu ni kweli, hivi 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 vitu ni kweli, hivi vitu ni kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli. Ni kweli. Lakini uelewe ziko nyakati ambazo, ndio maana nimeshakwambia hata kuna vitu utaona ni kama hawa jamani wakatili. Lakini sisi tunakwambia vitu vya mustakabali wa maisha yako. Huenda usiwe ni mtu ambaye una makundi makundi. Unajua nishakwambia mtu mwenye makundi makundi kwenye jamii hawezi kuwa na mshindo. Imeandikwa, ajifanyaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Jina la Bwana libarikiwe. Na huyo rafiki ni Yesu, sio fulani, ni Yesu huyo rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu ni Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Ila hao wengine wote wa kukushauri. Unajua mimi nawashangaa nyinyi watu. Na una mtu pamoja na wokovu wako na Yesu wako, bado unakuona watu wengi hivi. Mtu ambaye kwake ameshindikana, wewe anakushauri nini? Jina la Bwana libarikiwe. Chukulia mfano sasa, yani ya kwake yeye ameshindikana, ule ushauri kwa nini asingeutumia yeye kuendeshea mambo yake? Jina la Bwana libarikiwe. Uelewe tu kwamba ziko nyakati tunapokuambia usiwe mtu wa makundi makundi. Mimi binafsi huwa hata mtu akiniambia kuna rafiki yangu mmoja hivi, sema sawa, ni rafiki yako. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani hata kama wewe ni wa kanisani ananiambia kuna rafiki yangu mmoja hivi, hapana ndugu, mimi huwa situmii hiyo kauli ya rafiki. Sijajua nyewe rafiki mnasemaje. Lakini mimi kuna rafiki yangu mmoja hivi, hapana. Yaani nikimpendelea kuna ndugu mmoja. Najua hata nikija kuwa na kipato kikubwa siwezi kuwa na mali nyingi. Hiyo najua, kwa hiyo hata sijihangaishaji. Amen. Kwa ni kweli kuna siku nalala saa 10, saa 11 nafanya kazi, lakini kuwa sio kwamba nafanya kazi ile niwe na mali nyingi, hapana. Hapana, kwa sababu najua hakuna wakati nitakuwa na mali nyingi, kwa sababu wanaozihitaji watakuwepo na siwezi nikajirundikia wakati wanaozihitaji wapo. Lakini jambo la pili ni kwamba wako watu ambao wana mali lakini mali hazijawapa majibu. Sasa kwa nini nizitafute kwa pressure? Unajua tukatai kazi, lakini kazi usizifanye kwa pressure. Yaani usije ukaona tunakwambia kanisa hili haturuhusu nguo zilizopauka, basi unasema na mimi ningevaa suti ya 100,000 ningeonekana niko kwenye ubora. Ungeonekana uko kwenye ubora wapi? Wenzako wanavaa suruali za 3,000 na tunaonekana kwenye ubora. Kikubwa tu nguo unayovaa uifue, uinyoshe, iwe umeonekana, na isiwe kama ya Pentekoste ya kizamani, juu tunapima chini tunakadiria. Jina la Bwana libarikiwe. Kikubwa tu ndio hicho, lakini nje na hapo kila kitu kinawezekana. Unajua kuna mambo kwenye maisha yetu yanaharibika, lakini kunakuwa kuna kitu kwenye akili kinatuambia kwamba hapana, nataka nifike pale. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kunakuwa kuna kitu tena kinatusukuma sana kufanya kitu, sio kufanya ibada. Lakini kumbe wewe haujui hata sura au picha uliyoipata kwenye ibada hautaifikia kwa vitu, utaifikia kwa ibada pia. Jina la Bwana libarikiwe. Picha uliyoipata kwenye ibada haifunuliwi na vitu ikawe dhahiri. Yaani kwa mfano baba jana alikuwa anaongea, tunaelekea kuwa mtu mwenye utukufu.
Mtu ambaye akionekana uso wake unang'aa. Unaelewa? Uso kung'aa sio kwamba watu wenye vitu vingi ndio uso unang'aa. Ni kweli kuna wakati vitu tutavihitaji ili vitusaidie katika jitihada za kufanya ibada na kusababisha nyuso zetu zing'ae, lakini si kwamba vitu ndio vitatufikisha huko. Jambo kubwa na la pekee litakalotufikisha ni ibada yenyewe. Yaani vitu ni kama vina boost na kusaidia, lakini viwepo visiwepo bado kwenye kung'aa unaweza kufika tu, kwa sababu Musa aling'aa lakini hakuwa na gari wala spika ya injili. Amen. Aling'aa. Yesu aling'aa mlimani lakini hakuwa na gari, baiskeli, hakuwa navyo. Na maandiko hayatuambii Yesu alikuwa na mabegi mangapi ya nguo. Unaelewa? Sasa moja kati ya kitu ambacho mimi niseme kweli, Mungu wa mbinguni atanirehemu. Mungu wa mbinguni atanirehemu. Lakini mimi kwenye maisha yangu sitegemei kuwa na nguo nyingi. Yaani hata niwe na kabati, sitegemei kuwa na nguo nyingi kabisa. Hata kama useme unakuwa na mashine ya kufulia, mimi nguo nyingi kwangu naonaga kama takataka fulani, yaani kama hizi za kuchoma moto, yaani nikiziona tu ile nakereka, hata ziwe safi. Na ndio maana huwa kuna wakati ambao nafanyaga majaribio ya kujikuta ni kama karibia mara nyingi tu navaaga nguo ile ile, sio kwamba nyingine hazipo, ila tu yaani naonaga mbona ni kama naweza nikaishi hata nikiwa na vichache. Lakini pia huwa nakuwa kwenye mazoezi ya kwamba sio vitu vitakavyonipeleka kwenye uthamani fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Ni Wafilisti tu na wapagani ndio wanaoamini kwamba natakiwa kila siku kila siku uvae nguo mpya, uwe na muonekano mpya, ndio mtaani watakushangaa. Jina la Bwana libarikiwe. Ila mimi nakushauri ukifanya ibada sawa sawa, unaelewa? Ukifanya ibada sawa sawa, nakushauri kama wewe ni mwanamke ukiwa na magauni mawili au matatu, matatu tu, yaani ni kwamba ukiwa umevaa moja, mawili yawe masafi, unaelewa? Matatu tu. Mimi nakwambia kweli, maisha yanaenda, nakuhakikishia. Sasa mimi toka niko mpagani nilikuwa najiuliza, hivi walio na mabegi mengi ya nguo wanafaidika nini? Yaani kuna kitu cha ziada wanacho? Lakini ndicho nimejua, sio tu kwenye nguo, hata mali nyingine walionazo nyingi hakuna cha maana wanachofaidika. Yaani tunachotofautiana tu ni kwamba yeye kuna chakula anaweza akala ambacho kinaonekana ni cha gharama, ila mimi naweza nikala chakula ambacho sio cha gharama, ila huenda mimi chakula ninachokula na vile mimi ninavyokula kinakuwa kitamu kuliko yeye anavyokula. Amen. Kwa sababu mwisho yote utamu wa chakula unategemea na hali.
Naam.
Ndio maana kama kuna siku ugonjwa ulikutembelea kidogo na mdomo ukawa mchachu, bila shaka hata kama ukipewa nyama siku ile unaona nyama hainogi. Amen. Lakini kuna siku ukiwa tu mzima vizuri, mboga za maboga zikiungwa tu mahali, kuna siku moja mimi mara kadhaa hapa huwa zinapikwaga mboga, kwa sababu sio mara nyingi huwa napika. Basi siku nyingine huwa nalazimika kuuliza, jamani, leo aliyepika ni nani? Jina la Bwana libarikiwe. Huwa nalazimika, na sio tu mimi. Kuna siku moja hadi mama mchungaji ambaye alikuja hapa alilazimika aulize, hii mboga leo amepika nani? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu utamu wa kitu pia ni ile hali, ile hali inayoendelea ndani yako, ile hali ina uwezo wa kufanya kitu cha kawaida kionekane kitamu. Amen. Yaani cha kawaida tu, cha kawaida. Cha kawaida, yani kama ni nyumbani una shina lako moja la mboga za majani, cha kawaida tu, cha kawaida. Shina lako tu moja la mboga za majani unalimwagilia tu kila siku, badala ya kumwagilia maua wako unalimwagilia Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu sisi ni wataalamu wa kupanda maua nyumbani. Maua nyumbani tunayo, ila hauna mche wa nyanya. Yaani ua ambalo unamwagilia kila siku maji unalo, ila mche wa nyanya au wa mboga hauna. Ndio mzungu alipotuloga alituambia ukiwa na ua litapendezesha nyumba.
Ila swali ni kwamba huwa unakula? Jina la Bwana libarikiwe. Huwa unakula, yani ukiona njaa huwa unaweza ukala, lakini unalimwagilia kila siku ile. Vingine viwaga vinakuwa tu ni vijisababu tu. Nafikiri kuna mtu ambaye hawezi akapanda mche wa nyanya au wa mboga nyumbani kwake, au mche mmoja wa nyanya chungu au nani biringanya. Anaweza, kila mtu anaweza, ila tu mimi mwenyewe nakwambia, yani sio kwamba nakusimulia vitu vya mbali, mimi mwenyewe yani mpaka mboga zinalimwa. Kuna siku moja nikuta baba anataka nichape vibao, yani unamwangalia tu hivi unasema, ila hapa ningekuwa jirani yake hapa ningekuwa nishapokea kofi. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema hapana, nadhani kwa staili hii niepuke tu kuchapa makofi siku nyingine, nilime tu mboga sasa. Hata kama nikiwa sielewi nilime. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa na nyie mnatamani kusimamiwa kwa staili hiyo. Staili hiyo tutaendelea, ila subiri kwanza. Subiri kwanza, tuende kwanza na hii staili ya kuambiana siku nyingi. Tukiona hii haieleweki, tutajaribu nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mimi nakwambia ya kwamba vitu havikufanyi uwe na mwisho wenye mshindo. Kuwa na vitu vinaweza vikakufanya uonekane mwenye heshima machoni pa watu, lakini heshima ambayo inakuwepo vitu vikiwepo tu. Ila kuna watu walikuwa wao wanakwambia tumefundishwa kushiba na kuona njaa. Yaani vitu vikiwepo mimi ni wa thamani, vitu visipokuwepo mimi ni wa thamani. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa jamaa walijua kwamba hata tukiishi maisha dhaifu bado ni wa thamani kuliko wenye vitu. Amen. Unawasoma akina Elisha wamechinja jozi za ng'ombe, wanaenda kuchemsha matango pori. Wanasema mauti imo sufuriani nabii. Mtu amechinja jozi za ng'ombe, unaelewa? Anaenda kula matango pori. Lakini ndio huyu mtu ana mshindo kwenye jamii. Hebu ona chakula anachokula. Ndio huyu mtu ana mshindo kwenye jamii. Hapa sikwambii usifanye kazi. Amen. Hawa tunahubiriana kazi tena hapo. Sikwambii usifanye kazi, lakini wengi wetu spidi ya kufanya kazi ni kubwa kuliko spidi ya kumtaka Mungu. Spidi ya kufanya kitu ni kubwa. Unajua natafuta namna ambayo nitawasaidia, lakini naona bado kuna wengine hapa mapema sitaweza kuwasaidia. Natafuta namna ambayo nitawasaidia, yaani natafuta namna. Tafuta namna kama ni kumfungulia mtu ofisi, anaweza akawa anafanya kazi kwa muda ambao anapata muda unaobaki afanye ibada, lakini baadaye najifikiria hivi hawa watu wao wenyewe hawajiwazii, kwa sababu unajua wakati mwingine nadhani pia ukiwa wazi sana ni kwa sababu unaweza tu ukawa unajiwazia mipango yako, lakini kuwaza utakuwaje karibu na Mungu na kuwaza utasababishaje maisha yako yawe vizuri siku hata siku, hiyo wewe hauwazi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ndio maana tukwambie kwamba huwa tunafanya kitu ili moja tule, lakini mbili tuweze kumwabudu Mungu bila masimango, bila kumlemea mtu. Ila wengi wetu kufanya kitu kunatufanya tuwe mbali na Mungu. Unaelewa? Yaani kunatufanya tuwe mbali na Mungu, hiyo kwa kujua au bila kujijua. Sasa mustakabali wa maisha hauko kwenye vitu. Mimi mbona siku hizi nimeanza kuwa na uhakika sana. Nimeanza kuwa na uhakika hata nisipokuwa na mia, nimeanza. Hata nisipokuwa na mia mfukoni, nimeanza kuwa na uhakika. Na ndio maana nimekwambia nimeanza kuwa na uhakika yani. Ndio maana nakwambia kidogo angalau hata haka kidogo kalikoambukia kwangu, kako na kuambukia na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Luka 10. Luka 10 mstari 40.
Luka 10 mstari wa 40. Haleluya. Nifike hapa Luka 10. Naanzia 30. Naye alikuwa na umbo lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pa Yesu akasikiliza maneno yake. 40. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Aliyemkaribisha Yesu hapa ni mtu mwingine, unaelewa? Na aliyemkaribisha Yesu mwenyewe yuko anaendelea kushughulika na shughuli zake, ila Mariamu akatulia tu miguuni pa Yesu. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. 41. Bwana akamjibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kinachotakiwa ni kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu jema. Tafsiri rahisi hapa ni kwamba alichochagua Mariamu ndio kinachotakiwa. Wewe unahangaika na vitu, lakini shida yangu kubwa sio hivyo vitu. Amen. Ndio maana kuna wakati hata huwa tunawaambia kwamba Mungu halisi huwa anahitaji moyo wako, sio sadaka. Hivyo katika kupambana kwako, kama unatokea mbali, basi pambana upate hela ya kula na nauli. Usipopata sadaka, wewe isikuume. Kinachotakiwa ni moyo wako uwe karibu na Mungu. Hivyo pengine unajisumbua. Jina la Bwana libarikiwe. Uelewe kitu kimoja kwamba ni kweli huwa tunakataza kushinda kanisani kwa mtu ambaye ni mvivu wa kazi. Mvivu wa kazi, hataki kazi, tunakataza kushinda kanisani. Ila shida kubwa iliyopo ni kwamba wengi tulivyofundishwa kufanya kitu, basi ndo kufanya kitu kumeeleweka kweli kweli. Yani sipingani na baba, unaelewa? Naungana naye 100%. Ila nimekuambia ukifanya ibada sawa sawa,